Fresh fire moto mambo mukide danga che shega. Awali yote kote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Tupo kwenye jambo letu, nipo nimeitika kama kawaida, chani chani chani, tuko pamoja, nipo.
Leo umekuja kivingine kabisa.
Kama kawaida yangu, si unajua mimi mzee wa mipasi mingi mingi, mipasi milioni, mzee wa kubuni kufanya hivi kufanya hivi, mradi tu kuchagiza na kunogesha hii football. Ujue mpira wetu sasa hivi umekuwa mtamu na umekuwa mzuri na umezidi kukua. Napongeza sana TFF pamoja na bodi ya ligi. Wametengeneza mpira, umekuwa mzuri, umekuwa mtamu. Haya yawe yamekuwa. Amini usiamini, chani kwa mara ya kwanza tangu tumepata uhuru Afrika Mashariki na Kati, Kenya, Tanzania na Uganda, kwetu sisi vile vile ipo. Na Mungu ametusaidia, tayari tuna point 6 na Mungu leo akijalia tunakwenda zetu robo finali. Kwa kweli ni jambo la faraja, jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Unadhani tangia kuanza kwa michuano mpaka hii leo tunaelekea mchezo wa tatu hatua ya makundi, ni kipi ambacho umekitazamia kikubwa kwa kikosi kinachokionyeshwa na kikosi?
Ni mshikamano. Mshikamano, hata ukiangalia wachezaji na technical bench kwa ujumla, kuna umoja ambao unauona wachezaji wenyewe wanaitamani mechi, wanaitaka mechi. Japo mechi yetu ya kwanza na Burkina Faso wale shemeji zetu tulicheza vizuri. Lakini mechi ya Mauritania kidogo tulisheki, lakini najua wachezaji niliona wachezaji walikuwa ile mechi na mashemeji zetu Burkinabe walitumia energy kubwa sana, walitumia nguvu kubwa sana.
Kuna changamoto kubwa.
Hii kidogo ya Mauritania kidogo tukasheki, lakini kwenye mashindano kama haya aliyekula amekula. Tulipata alama 3. Show me the way, Baba Esther alitutoa kimasamasa wa Tanzania na mcheza kwao utunzwa. Kwa kweli tulifarijika, tulifurahi. Kwa hiyo naona hata leo kwa vile tunaitaka robo finali watapambana vizuri, na ujue mshikamano sana, mshikamano kama unavyoona Watanzania tuko na umoja, upendo na mshikamano wa football kama unavyotuona
Na unatazamia nini hii leo?
Kuingia robo finali. Kuingia robo finali, na tumewakosa wale, Mwenyezi Mungu akijalia amna goli 3.
Kwa ushinda goli ngapi?
Amna goli 3. Hiyo hakika ninao kwa jinsi ninavyoangalia timu yangu ilivyo na nikiangalia hata technical bench. Jioni ya jana nilibahatika kuona mazoezi ya mwisho kwenye viwanja vya Gymkhana. Nilibahatika kuonana na Morocco kumuulizia na kuonana na timu nzima kwa ujumla. Kila mchezaji anaitaka robo finali, na kama unavyojua Lupaso sisi ndio nyumbani kwetu. Kwa hiyo ukiwa Lupaso lazima uonyeshe maajabu. Watu washaanza kuona uoga na Lupaso.
Wanasema kwa Mkapa hatoki mtu.
Ndio maana yake Benjamin Mkapa. Kwa mimi, kwa nini naita Lupaso? Lupaso ndo asili ya Mkapa alipozaliwa. Mpeta, Mkikangaula, Mtoje, Utimbe, Misechela huku Chiungutwa ukija hivi, Mlima Uwe umeingia Lupaso hapa ndo kwa mwenye Mkuti hapa ndo kwa mwenyewe Benjamin William Mkapa.
Wanasema wamejileta.
Ndo maana yake.
Shukrani sana.
Pamoja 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 kama kawaida yetu.
Mtazamaji, kama unavyosikia tunasema